Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na Jumamosi njema. Karibu kwa moyo mkunjufu kwa taarifa zetu za KTN Leo Wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi. Basi karibu kwa taarifa ambazo tumekuandalia, mkiwemo katika makala ya Wako Wapi. Tunaye mgeni Josephat Murila ambaye ni mchezaji wa zamani wa kandanda, alicheza katika timu na klabu nyingi. Ataweza kutueleza ni zipi alizoweza kucheza, na vile vile mtazamaji waweza kuwasiliana nasi iwapo una swali ama maoni yoyote kuhusiana na sehemu ya Wako Wapi kupitia nambari 22155, kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Kenya na vile vile @Mary Kilobi. Lakini kwa sasa basi mtazamaji, tuangazie taarifa ambazo tumeziangazia jioni ya leo. Muungano wa Jubilee wakashifu CORD na kusema haiko tayari kwa mazungumzo kuhusu IEBC. Jamii ya Wahindi yazunguka katika mji mkuu wa Nairobi na kuombea amani nchini.
Ingine unasikia ni kama kuongeza chumvi.
Watoto 11 wa shule moja ya msingi watungwa mimba katika maeneo ya Nandi. Na katika makala ya Wako Wapi tunaangazia mchezaji wa soka wa zamani Josephat Murila aling'ara kuanzia miaka ya 60. Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni Meresha Awiti. Habari za hivi punde kutoka eneo la Bondo ni kwamba watu 9 wanaohofiwa kufariki baada ya boti yao kuzama ziwa Victoria leo asubuhi. 9 hao walikuwa miongoni mwa bendi ya wanamuziki 17 waliokuwa wameabiri boti hiyo kutoka kisiwa kimoja hadi kingine. Walionusurika wanasema nahodha wa boti hiyo hakuwa na ujuzi wa kuweza kuiongoza kwenye mawimbi makali. Manusura waliokoka kwa kuogelea na kushikilia chochote kilichokuwepo kabla ya kufika ufuo wa Lihanda Beach ukielekea mji wa Bondo. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunakuandalia na tutaweza kukuletea katika muda usiokuwa mrefu. Vijana wa Kimasai wamefahamika kwa ujuzi wao wa kuruka kama njia ya kucheza densi za kitamaduni. Lakini sasa ujuzi huo umechukua mwelekeo tofauti baada ya jamii hiyo kubuni mashindano ya kuruka Kimasai. Mashindano hayo yanawashirikisha vijana wa Morani ili kuepusha na shughuli za uwindaji haramu. Hebu tizama iwapo wewe utaweza kuruka kama wanavyofanya.
Siyo densi ya kawaida ya Kimasai inayofanywa hapa. Wamorani wamekusanyika kufanya matayarisho ya kushiriki mashindano ya riadha ya Kimasai yanayofanyika kila baada ya miaka miwili. Mchezo wa kuruka Kimasai ndio mchezo maarufu miongoni mwa Wamorani. Kipimo cha kuruka ni kirefu, lakini kwao ni kawaida. Ikiwa miongoni mwa mchezo mingine inayofanana na shughuli za Wamorani. Japokuwa kuruka ni jambo la kawaida kwa Wamorani, sasa ni jambo wanaloweza kujivunia zaidi.
Namba moja anapata kwa hii team, wakati wa team selection inaenda ikipanda, wakati wa team selection anapata 3,000. Lakini tukienda regional competition, kwa sababu baada ya team selection tunaenda regional competition, na hiyo zawadi pia inapanda, inaenda mpaka 7,000. Na tukienda ile final mtu anapata 20,000.
Jamii ya Wamasai walianzisha mashindano hayo ili kusaidia katika kuhifadhi wanyamapori kwa kuwapa kitu cha kufanya Wamorani waliokita kambi msituni ili kuwawinda simba, wengi wao wakiishi karibu na mbuga za kitaifa.
Wasichana sasa wakija wanaangalia ule Morani anajua kuruka vizuri, na wanaona huyo ndio mshindi na anawin girlfriends.
Mashindano hayo yanafanyika kila baada ya miaka miwili na tayari yameanza kuzaa matunda.
Hakuna kuwa simba tena kwa sababu si amepata kazi.
Tulibakiwa na simba 46. Lakini kwa sababu tumeweka hii zoezi na tukaajiri local community scouts ambayo tunaita community rangers, saa hii idadi ya simba tuko naye hapa imeongezeka mpaka hadi saa hii tuko na simba 154.
Huku jamii ya Kimasai mara nyingi ikipata lawama za kudhulumu wanyama, juhudi kama hizi bila shaka zitasaidia katika uhifadhi. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.
Na kiongozi wa CORD Raila Odinga ameishtumu serikali ya Jubilee kwa kuwateua viongozi kutoka pwani katika nyadhifa anazodai kuwa ni hafifu. Akizungumza huko Rabai katika pwani ya Kenya, Raila amesema serikali inafanya hivyo ili kutafuta uungwaji mkono katika uchaguzi mkuu ujao.
Makombo mnapewa tu, hakuna chochote ambayo mnapewa. Hiyo ni kama ile mtu ambaye anataka kuchinja kuku. Anataka kuchinja kuku, anachukua mahindi. Kisha anaita kuku. Ati kut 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 kut. Kuku anakuja, anarushiwa mahindi. Jamaa anafikiri oh, kuku nafikiri leo jamaa ni mkarimu anataka kunilisha, juu ya kwamba jamaa haja yake ni kitoweo. Akija karibu namna hii ananaswa. Kwe kwe kwe. Sasa ni mnaona leo Kazungu Kambo amepewa si chama na nini, Katana Ngala chama na nini. Haya yote ni makombo.
Shirika la wakulima wa kiwango kidogo limelalamikia mchipuko wa mimea ya viini tete ama GMOs hapa nchini. Wakulima hao wamesisitiza kuwa wataendelea ama wataendeleza kilimo asili. Nicholas Wambua alitembelea wakulima katika eneo la Mukaa, kaunti ya Makueni na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Lewis Mwendwa ni mmoja wa Wakenya wachache waliojitwika jukumu la kupiga vita ukulima wa mimea viini tete, yaani GMOs. Badala yake shamba hili katika eneo la Mukaa, kaunti ya Makueni, ndilo analotegemea yeye na jamaa zake kwa chakula. Katika shamba hili kuna kila aina ya vyakula na matunda. Mimea yote hii ni ya kienyeji.
It has everything that small scale farmer will require.
Kuchipuka kwa vyakula na mimea ya viini tete katika taifa la Kenya ndiyo sababu kuu kwa jamaa hawa kuunda kundi la wakulima wadogo kuwaelimisha watu kuhusiana na ukulima wa vyakula vya kienyeji. Iwapo taifa la Kenya litaruhusu matumizi ya mimea ya viini tete, taifa hili litakuwa la nne hapa Afrika kutumia mimea hiyo baada ya Afrika Kusini, Burkina Faso na Sudan.
Hawa makampuni makubwa haya, makampuni ya mbegu, anataka kabisa kumaliza ule mfumo wetu wa mbegu za kienyeji.
Kwenye vyakula vya viinitete utapata pengine mahindi imedungwa sindano ya mnyama kama nguruwe. So unaona kuna vile pia ethical issues zinaulizwa.
Lakini shirika la utafiti wa kilimo KARLO linasema kuwa ni salama kushiriki ukulima wa matumizi ya viini tete kwani ni faida kwa wakulima.
Nobody has gotten sick, nobody has been affected, because again the process is normally very thorough and intensive in terms of research.
Each manufacturer in Kenya should label their crops and their products so that a Kenyan that's buying it in the market knows if it is contaminated with genetically modified organisms.
Wakulima katika eneo hili wanaamini kuwa ni sharti wakulima wadogo watilie mkazo ukulima wa mimea ya kienyeji. Hili ni mojawapo ya mashamba ambayo wenyeji wanalima sana vyakula vya kienyeji katika eneo hili. Wanaamini kwamba si lazima uweze kutumia viini tete ili kuweza kupiga vita shida ya chakula hapa nchini. Nicholas Wambua, KTN Leo, kutoka Mukaa, kaunti ya Makueni.
Barabara za katikati mwa jiji la Nairobi jioni ya leo zilipambwa na rangi za kimavazi ya Kihindu wakati waumini wa dini hiyo waliandaa matembezi ya Festival of Chariots kuliombea taifa hili. Matembezi hayo yalijumuisha maombi pamoja na zawadi kwa waliojitokeza kujumuika nao. Mark Namaswa anaarifu.
Waumini wa dini ya Kihindu wakitia pambo jioni yenye kibaridi jijini Nairobi. Ala za muziki wakizipiga. Wakivuta gari hili kubwa la magurudumu kupitia barabara kadhaa za jiji la Nairobi. Dhamira yao kuu ikiwa kuliombea taifa la Kenya liwe na amani, pengine kutokana na misukosuko iliyoshuhudiwa nchini na maandamano yaliyofanyika katika siku za nyuma. Mseto wa raia wakajumuika nao na kucheza densi ambayo msimu huu wa baridi huenda ilileta joto japo kwa umbali. Matembezi hayo ya tamasha ya magari ya kuvutwa au Festival of Chariots hufanyika kila mwaka kote ulimwenguni, sana sana kwa jamii kutoka bara Asia, hususan India. Matembezi hayo Nairobi yalikamilika kwenye jumba la mikutano ya kimataifa la KICC. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, basi ni wakati wa mapumziko. Nikirejea tuko na taarifa moja ambapo wasichana 11 wamepata mimba katika shule ya msingi katika kaunti ya Nandi. Mtazamaji, usiende mbali. Taarifa ya awali, habari za hivi punde kutoka eneo la Bondo ni kwamba watu 9 wanahofiwa kufariki baada ya boti yao kuzama Ziwa Victoria asubuhi ya leo. 9 hao walikuwa miongoni mwa bendi ya wanamuziki 17 waliokuwa wameabiri boti hiyo kutoka kisiwa kimoja hadi kingine. Walionusurika wanasema nahodha wa boti hiyo hakuwa na ujuzi wa kuweza kuiongoza kwenye mawimbi makali. Manusura waliokoka kwa kuogelea na kushikilia chochote kilichoelea kabla ya kufika ufuo wa Lihanda Beach ukielekea mji wa Bondo. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamekemea vikali hatua ya wanasiasa kuendelea kutamka matamshi ya chuki, wakisema kwamba siasa hizo zimepitwa na wakati na zitawagawanya Wakenya kwa misingi ya dini na kabila. Francis Mtalaki ana taarifa hiyo kwa kina.
Walianena kisha kula mankuli kwa pamoja huku wakitabasamu, lakini athari ya matamshi hayo huenda wasiyafahamu, kwani wafuasi wao sugu huenda wasipate fursa ya kubadili uchochezi au chuki inayojiri na matamshi ya chuki. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto sasa wanaonekana kukerwa na jinsi viongozi kutoka pande zote mbili wanavyopetana kisiasa, wakisema siasa kama hii imepitwa na wakati na inaregesha taifa nyuma.
Sisi lazima tuwe wale wa mbele, mstari wa mbele kulinda ulimi wetu. Lazima tusitumie ulimi wetu kuichoma Kenya. Tusitumie ulimi wetu kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya mtu mahali ametoka, kwa misingi ya dini.
Siasa ya maandamano na fujo na makelele, hiyo ndio siasa duni inaturudisha nyuma.
Yastahili sisi zote tujiulize, kama kweli tunataka kujenga Kenya, tutaijenga kwa njia ya aina gani, na ni watu wa aina gani ambao watatusaidia kuhakikisha ya kwamba hii nchi yetu imeweza kufika kiwango cha maendeleo ambacho kila Mkenya atasikia afurahia na ajivunia taifa lake la Kenya.
Kiongozi wa wengi Aden Duale akionekana kuwalaumu wenzao kutoka CORD jinsi wanavyoandaa mikutano hasa kwa wale waliolazimika kulala katika vituo vya polisi almaarufu Pangani 6 na Muthaiga 2.
Ati jana ulipeleka huko Malindi, kesho kutwa utapeleka mwingine huko Kisii, kesho kutwa ingine utapeleka huko Busia, kesho ingine utapeleka mwingine Migori, mwingine utampeleka Machakos. Basi hiyo inaonyesha tofauti ya uongozi wako na uongozi wa Mheshimiwa Rais.
Wote wanakubaliana kuwa lazima sheria ianze kung'ata panapostahiki. Kufikia sasa imekuwa ni kukamatwa mahakamani na kisha kuachiliwa huru. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Zaidi ya wanafunzi 11 katika shule ya msingi ya Pemja, kaunti ya Nandi, wamepata mimba za mapema kwa kile wadau wa shule wameshindwa kubaini chanzo cha mimba hizo. Wazazi pamoja na walimu wametoa habari kinzani kuhusiana na kupata mimba kwa watoto, huku wakinyosheana kidole cha lawama. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei anaarifu zaidi.
Ziara yetu ilikuwa na panda shuka nyingi, pengine kuashiria uzito wa dhamira yetu kutambua mengi yaliyojificha katika maeneo haya, hususan mazingira ya shuleni. Hakuna kuharibu maneno ama kutengeneza. Chenye sisi tunasema tu, wewe kama chairman.
Vile hii maneno ilianza bwana, usiweke on microphone.
Haiko on, haiko on. Si angekuwa kwanza inamulika, angekuwa anatumulika kuanzia mbele, haizi mulika kuanzia hapa. Huyu bwana anayedaiwa kuwa mwenyekiti aliposikia tumepiga hapa kambi alikuja meno juu, ila tukapatana.
Mambo ingine unasikia ni kama kuongeza chumvi, na hiyo sio mzuri. Hata mimi siwezi nikaongezea Kenya msema chumvi, hiyo sio mzuri.
Na baada ya muda mfupi mwalimu mkuu akawa radhi kutufahamisha anayojua. Tulipomfunulia tuliyoyajua hakuwa na budi ila kusalimu amri. Hata hivyo, habari zake zilikinzana na mwenyekiti wa shule.
Tuliweza kuwa na shida ya wasichana. Wasichana 9 walipimwa wakapatikana na mimba.
So unasema
Lakini mimi inasemekana hii watoto kama ni mingi sana ni 7. Na hata ukichunguza hata maafisa ambayo watatoa report utapata kwamba hawa watoto inaweza kuwa 7 au 5.
Lakini mwalimu, ilikuwaje kwaje hadi wanafunzi 9 watungwe mimba bila ufahamu wa shule?
Ya kwanza, wasichana wengi walikuwa na lalamika kila mara wakisema kichwa inaniuma, kichwa inaniuma, tunawatuma hospitali. Ugonjwa inazidi inazidi mpaka sasa tukatumana kwa daktari. Kawaida huwa ni routine.
Katika pitapita zetu tulikutana na mzazi ambaye ni mwathiriwa wa moja kwa moja wa visa vya watoto kutungwa mimba.
Mtoto wangu amesema ako standard 8 na huyo friend wake. Hii friendship inatoka kwa shule. Kama ingekuwa nyumbani ingekuwa afadhali. Sasa kwa shule, shule na shule, kwa kweli hawana guidance ya kutosha.
Wale ambao wametamka wanasema nyumba yao ni nyumbani, rafiki yao ni wale wavulana ambao waliwaja shule zamani kitambo.
Kulikuwa na utata kuhusu wanaohusika na mimba hizo, huku baadhi za lawama zikitupwa pembe tofauti.
11. Sasa hao wawili walienda wapi? Ni lazima wanajua. Mkiwa serikali tunataka hao. Pale mwingine akasaa hapa nyumbani. Mzazi akasema eti hata nimeponyoka na ni mtoto wa shule. Amesaa na ako. Hajamaliza hata siku 4.
Basi nao saa zingine wanatoa vitisho kwa watoto na information, hatuwezi pata information kwa wazazi. Unapata tu mtoto leo ni absent, kesho ni absent, ukifanya follow up, unafanya follow up, mtoto anarudi shuleni, unaona mwili wa mtoto si ya kawaida.
Elvis Kosgei, KTN Leo, katika shule ya msingi ya Pemjaa, Kaunti.
Tazama taarifa zetu za KTN Leo Wikendi, na basi tuangazie taarifa za michezo. Philemon Mburu na Frida Ledipa ndio washindi wa makala ya mwaka huu ya mbio za Safaricom zinazoandaliwa katika hifadhi ya Lewa. Ledipa alishinda mbio hizo kwa mara ya 4 mtawalia, huku Mburu akishinda kwa mara ya 4. Robinson Okenye na taarifa zaidi kutoka Lewa.
Makala ya 17 ya mbio za Safaricom Lewa yaliwavutia zaidi ya watu 1300 ikiwemo bingwa wa mbio za London Eliud Kipchoge na Henry Wanyoike. Huku mshindi akitarajiwa kutoa shilingi 150,000, upinzani mkali ulidhihirika huku kila mmoja akisaka ushindi. Bingwa wa mwaka wa 2014 Philemon Mbaru alitoa ushindi baada ya saa 2 dakika 22 sekunde 42 na kushinda mbio hizo kwa mara ya 4. Philip Kigen alimaliza wa pili.
Nyewe nahisi vizuri, nashukuru Mungu kwa kuniweka nguvu na kulinda hiyo mguu yangu ilikuwa na shida. Sasa leo haikuwa na shida vile, niko sawa.
Katika upande wa kinadada, Frida Leodipo aliandikisha historia baada ya kupata ushindi wa mbio hizo kwa mara 4 mtawalia. Leodipo aliandikisha muda wa masaa 2 dakika 48 sekunde 22 huku Mary Ngendo akimaliza wa pili na Erispa Lagata akiwa wa tatu.
Leo mashindano ilikuwa ngumu kidogo, sababu mshindi namba 2 nilipata kilomita 38. Yeah.
Kwenye mbio za kilomita 21 upande wa wanaume, Peter Wambua alimbwaga bingwa wa mbio za London Eliud Kipchoge na kushinda mbio hizo kwa saa 1 dakika 5 sekunde 6.
Asubuhi ya leo hewa imekuwa ngumu zaidi ya mahali tunapigia mazoezi, lakini nimesaidiana na wenzangu, njia imekuwa milima zaidi.
Mashindano hayo yamekusanya zaidi ya shilingi milioni 400 tangu kuanzishwa kwake. Ni siku ambayo historia imeshuhudiwa katika makala ya 17 ya mbio hizi za Safaricom za Lewa baada ya rekodi kuvunjwa katika mbio za kilomita 42. Robinson Okenye, KTN Michezo, katika hifadhi ya wanyama ya Lewa.
Kwa kuungana nasi katika awamu ya kwanza ya taarifa zetu za KTN Leo Wikendi. Na basi ni wakati wa makala ya Wako Wapi hii leo. Kama nilivyokuarifu awali, tunaye Josephat Murila ambaye ni mchezaji wa zamani wa AFC Leopards. Mtazamaji, naona jumbe zimeanza kuingia. Machoka Dennis anauliza kama Bwana Murila alicheza na kina Charles Oduor na Francis Oduor. Na vile vile ninaye John Masasabi ambaye anasema Josephat tulikuwa naye Nakuru wakati wa Beingo FC wakiwa na Sami Tabu, classmate wake katika shule ya Lake Primary Nakuru. Mtazamaji, ni makala ambayo yanakujia katika muda usiokuwa mrefu. Bwana Josephat yuko hapa, ataweza kutueleza kule aliko, na iwapo kuna yeyote ambaye unataka kujua kwa wapi, basi tuandikie kwenye nambari 22155 ama kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Kenya, @Mary Kilobi, tutamtafuta.